Zinazoendeshwa kisasa huwa zina utaratibu wake maalum wa kumpa kocha mkataba wa kuifundisha timu kama kocha mkuu au meneja. Mchakato wa kupata kocha huwa ni wa kisayansi unaohakikisha kocha anayepatikana anakidhi vigezo vya kuwa kocha mkuu na hata kuiwezesha timu kupiga hatua nyingi mbele. Kocha akishapatikana, kabla ya kupewa mkataba rasmi, kwanza hukabidhiwa mahitaji ya timu. Katika mahitaji hayo, timu itaelezea kiundani inataka nini kutoka kwa kocha huyo, target ya klabu kwa msimu husika, na mwisho kabisa klabu itamuuliza kocha huyo kama ataweza kufikia malengo ya klabu kiujumla. Kocha naye atajibu ndio au hapana. Kama ni ndio, kocha ataiachia bodi ya wakurugenzi au viongozi vitu ambavyo anavihitaji kukamilishia malengo hayo, ikiwemo wachezaji anawataka na vingine vingi. Mchakato huo wa makubaliano ukishapita, kocha hupewa mkataba, mkataba ambao huishi kutokana na matokeo ya makubaliano, kwa maana kocha akishindwa kutimiza malengo ya timu hali ya kuwa amepewa kila kitu, basi klabu inaweza kumwacha kocha huyo. Simba na Yanga ndio roho ya nchi, kwa maana historia ya nchi katika soka iko mikononi mwa vilabu hivi viwili. Kiukweli vilabu hivi ni vikubwa tena sana, na hata mifumo yake ya kiuendeshaji, vuguvugu kutoka kwa mashabiki na timuatimua za makocha ni sawa na vilabu vikubwa vya bara la Ulaya kama Chelsea, Manchester United na hata Real Madrid. Kwa mfano, klabu ya Chelsea ndani ya miaka 10 imebadili makocha mara 6, yaani kuanzia kwa Carlo Ancelotti mwaka 2009 hadi kwa Frank Lampard. Hii ni sawa na Manchester United baada ya kuondoka kwa Sir Alex Ferguson. SoccerData inakuletea uchambuzi wa kina juu ya makocha wa Simba na Yanga. Ndani ya makala hii utapata kujua kiundani malengo na mahitaji ya timu kwa kocha husika, yaani Simba inataka nini kutoka kwa Patrick Aussems au Yanga inataka nini kutoka kwa Mwinyi Zahera. Msingi mkuu wa uchambuzi huu ni kuonyesha gharama za klabu za msimu, malengo ya klabu, wapi yanaweza kufanikiwa na wapi yanaweza kukwama kiasi cha kusababisha kocha kutimuliwa. Kama ni mgeni katika chaneli hii, kumbuka kusubscribe na kisha bofya na alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hapa ni nyumbani kwa habari, makala, uchambuzi na takwimu zenye lengo la kukupa habari za uhakika. Subscribe sasa kisha bofya na alama ya kengele. Sasa twende sawa. Miongoni mwa kanuni za msingi za kibiashara ni ile ya win-win or no deal. Kanuni hii inasema kuwa ili mapatano yafanikiwe, sharti kila upande uridhishwe na matokeo na uhisi kama umefanikiwa. Kinyume na hapo kusiwe na biashara. Kwa lugha ya Kimombo ni sawa na kusema in a successful negotiation both parts are fully satisfied with the result and feel that they have each won, or no deal should be made at all. Simba ni miongoni mwa vilabu vilivyojizolea umaarufu mwingi sana barani Afrika baada ya msimu uliopita kufika hatua ya robo fainali klabu bingwa Afrika. Kutokana na mafanikio hayo waliofikia msimu uliopita yaliwasukuma kuongeza bajeti kuwa kubwa zaidi ili msimu huu waweze kuvuka hatua ya robo fainali. Kufika nusu fainali na kuchuana na vilabu vikubwa kama TP Mazembe, TP Englebert, Al Ahly na Wydad Casablanca ndio alikuwa malengo ya klabu. Klabu ilitenga bajeti kubwa ili kuhakikisha inachukua kila kikombe itakayoshiriki kuanzia Mapinduzi hadi ligi kuu, lakini lengo kuu lilikuwa ni kuiona Simba ikivuka hatua ya robo fainali klabu bingwa Afrika. Simba ikatolewa hatua ya mchujo na Wamakonde kutoka Msumbiji UD Dosongo na kukatisha ndoto za mnyama kufika nusu fainali klabu bingwa Afrika licha ya uwekezaji mkubwa walioufanya. Pili ni swala la bajeti. Simba imetenga bilioni 6 kwa ajili ya msimu mzima, bajeti ambayo imeanza kutumika wakati Simba ikiwa kambini nchini Afrika ya Kusini.
Kama unavyojua, utengaji wa bajeti huhusisha makadirio ya fedha zitakazotumika na vyanzo vya mapato vya kupata fedha hizo. Moja ya vyanzo vikuu vya mapato kwa klabu ilikuwa ni mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Klabu ililenga kupata pesa nyingi kutokana na idadi kubwa ya mashabiki waliokuwa wakijazana uwanjani kuishabikia, lakini sasa chanzo hicho kimeshakufa. Mwisho kabisa, kila hatua klabu itakayopiga katika mashindano ya kimataifa chini ya kafu, shirikisho hilo hutoa fedha kwa klabu kama zawadi. Fedha hizi nazo zimeshashindikana. Kiujumla, bajeti ya Simba imeshaharibika, kwani makadirio ya wapi bilioni 6 zitapatikana yameharibika. Tatu, ufupi wa mkataba wake. Aussems ana mkataba wa mwaka mmoja pekee. Mkataba huo ameongezewa katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Mkataba huu utamweka ndani ya Msimbazi hadi mwezi Juni mwakani. Vilabu vingi duniani hushindwa kuvunja mikataba na makocha wake kutokana na gharama za kimkataba. Unakuta kocha amebakiza miaka 4 kumaliza mkataba. Kwa hiyo, klabu huona kuvunja mkataba wa aina hiyo ni hasara kubwa. Mkataba wa Aussems ni rahisi kuuvunja na hata usipovunja utaisha mwisho wa msimu. Hii inamaanisha kuwa Aussems anatakiwa kuishawishi bodi ya wakurugenzi ya Simba kumpa mkataba mpya. Kwa hili ni rahisi sana kumkosa Aussems msimu ujao. 4. Usajili. Nani amesema kuwa Simba imefanya usajili mbovu? Simba ina wachezaji bwana. Ukweli ni kwamba klabu hiyo ilidhamiria kufanya kweli kimataifa, ndio maana ikashusha mashine za kazi. Kwa usajili huu maana yake Simba inatakiwa isiponyokwe na kikombe hata kimoja. Kufanya hivyo ndiyo pona pona ya Aussems. Baada ya kutolewa klabu bingwa Afrika, wachezaji wake hawatakuwa na uchovu mwingi wa kucheza mechi nyingi, badala yake watawaza mashindano mengine ya nyumbani, hivyo lazima wabebe vikombe vyote hata Mapinduzi. Kwa usajili huu Aussems hana cha kupoteza zaidi ya kuwa bingwa wa kila kombe. Kushindwa kufanya hivyo, basi msimu ujao hatutokuwa naye. Tukirudi kwa upande wa Yanga, mambo sio magumu sana kiasi cha kushtua, japo nako kuna vuguvugu lake. Msimu uliopita mashabiki wengi wa Yanga walimpa kongole za dhati kocha wao Mwinyi Zahera kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kufika nusu fainali kombe la Azam na kushika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara, licha ya ukame uliokuwa ukiikabili timu. Zahera alionekana kuwa bonge la kocha. Msimu huu mambo ni tofauti kabisa. Yanga ina wadhamini wengi ambao wanaweza ipa klabu pesa kuendeshea klabu, lakini kubwa zaidi ni michango kutoka kwa mashabiki, yani wananchi. Timu kuendeshwa na wananchi maana yake unaruhusu wananchi hawa kuwa na shinikizo la nguvu na haki kwa timu hii. Ina maana kuwa mashabiki wanaweza kumwondoa kocha. Mashabiki wao wanataka matokeo tu na wala sio kitu kingine. Haijalishi timu inachezaje, lakini alama tatu ni muhimu kwa mashabiki wa Yanga kuliko kitu kingine. Zahera naye ana nafasi kubwa ya kutokuwepo msimu ujao. Kwanza ni usajili wa mwaka huu. Msimu uliopita kila Yanga ilipofungwa, Zahera alisisitiza juu ya aina ya wachezaji waliopo, kwa maana hawaendani na jinsi anavyotaka yeye. Msimu huu viongozi wamemwachia majukumu ya usajili. Ni kweli yeye aliacha majina yote ya wanaotakiwa kusajiliwa na wote wamepatikana. Hii ina maana kuwa timu imeshatimiza jukumu lake, bado jukumu lake yeye kama kocha kulitimiza. Jukumu la kocha katika hili ni kubeba ubingwa wa VPL na makombe mengine timu itakayoshiriki. Kushindwa kubeba kombe hali ya kuwa wachezaji wote uliowataka umewapata ni kutafuta kutimuliwa. Njia pekee ya Zahera kuepuka hili ni kufanya vizuri katika mashindano ambayo hayakuwa katika mipango ya klabu, yaani klabu bingwa Afrika. Kwa mfano, Yanga ifike nusu au robo fainali klabu bingwa Afrika. Hata isipobeba kombe la ligi, lakini Zahera atakuwa na nafasi kubwa ya kubaki kuliko kushindwa kufanya yote. Katika kujenga msingi wa haya yote, kati ya Aussems na Zahera, mmoja hatutokuwa naye msimu ujao na huenda mwingine tukamwacha mapema tu kabla ya hata msimu kumalizika. Inategemeana na matokeo katika ligi. Jambo lingine la msingi ni kwamba Simba na Yanga zote zina malengo yanayofanana. Kwa kuwa yanafanana, basi mmoja lazima akose ili mwingine apate. Kukosa kwake ndio kufukuzwa kwake. Niambie hapo chini, unadhani ni nani ana nafasi kubwa ya kutimuliwa na huenda tusiwe naye tena msimu ujao?
Endelea kumwombea kocha wako afanye vizuri ili asitimuliwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako hapo chini. Share video hii kwa marafiki, waambie Aussems ana asilimia 60 za kutimuliwa na Zahera ana asilimia 40 za kubaki Yanga. Hadi siku nyingine, kwa heri.